Mtazamaji wangu wa Shauri TV, ni mimi wako tena Musa Shauri, na hiki ni kipindi chetu cha Sema na Musa bin Shakur TV. Tuko hapo katika uwanja huu wa Moi Stadium ambapo alikuwa anatarajiwa naibu wa rais kufika katika uwanja huu kuanzia sasa, ila hakuweza kufika. Ila kuna baadhi ya viongozi kutoka katika kaunti mbalimbali ambapo wameweza kuwasili hapa ili kuongea na wanabodaboda pamoja na mama mboga. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, utaweza kusikia maoni ya viongozi ambao walioko katika sehemu hii ili uweze kuwasikia.
Barabara ambayo itafungua biashara, barabara ambayo itafungua mambo ya uchukuzi, barabara ambayo itainua miji yetu katika hizo sehemu ambazo barabara hiyo itapita. Haya ni maendeleo ama si maendeleo jamani? Leo soko zinazojengwa sasa ni soko za kitaifa, soko za kisasa ambayo hata kina mama ukiwa na mtoto wako mchanga unataka kupumzika, uende umnyonyeshe, umpatie chakula, umweke mahali alale, soko hizo zitakuwa pia na mahali hapo. Kina mama ni raha si raha? Tutachoka kuzaa tuseme huyu atakuwa ananisumbua nikienda soko. Si utajua ukienda soko utakuata na mwingine akae pale na mtoto, na wewe wauza hapa, mara uenda mnyonyesha kidogo, pale pale analalishwa na unaendelea na biashara. Na hiyo hashtag yake inasema Daktari William Samoei Ruto 2 terms. Hiyo ndio hashtag ya kupata miradi kama hiyo. Sisi hatutakubali sasa hivi kutenganishwa kama wapwani. Tumeshikilia na tuko sako kwa bako. Tunawaambia wale mahasidi, safari hii hata mkiwa fisi, unajua fisi huwa anaangalia mkono wa mwanadamu vile unatembea hivi, anaona mkono utaanguka apate kula. Sisi safari hii pwani hatutoki ng'oo kwa Ruto. Tuko hapo hapo kwa William, tuko kwa daktari kwa sababu matunda tushayaona. Heri moja shika kuliko kumi nenda urudi. Jamani, ndege yuko mkononi, wamuona utasema na ngoja wale wengi wa mwituni. Ndege tushamkamata. Na huyu Aika akikaa huko bungeni kila saa anazungumza hiyo barabara ya Kasigau. Hiyo barabara ya Kasigau amesema mara nyingi sana, mpaka anamwambia Aika, kwani una nyumba huko umejenga nini? Mbona hiyo barabara kila saa sijui umeweka statement, sijui kila saa umeweka sijui petition, sijui kila saa unazungumzia hii mambo ya Mzima Spring. Aika na kina Bwire na kina Shaki wameongea bungeni mpaka sisi tukikaa, nikiona Shaki, Bwire na Aika na waita Mzima Spring. Na hiyo itafanyika kwa sababu kuna nia na kuna upendo na kuna malengo. Na mimi niwaambie hawa candidates wote wanataka kusimama, wacha hata tukiwaangalia, wewe mwenyewe ukikaa chini, angalia in terms of characters, angalia in terms of shock. Unajua ukisimama lazima uwe na shock absorber, lazima uwe na zeal, lazima uwe focus, lazima uwe unapanga nini. Yule jamaa alijifanya yeye ati yeye ni gwiji sana wa siasa, lakini baada ya miezi kidogo tu ashachoka, ankimbia USA. Lakini Daktari William hachoki asubuhi, hachoki usiku, hachoki mchana, hachoki siku zote. Yuko ngangari kinoma. Anytime yeye yuko chonjo. Ukimwangalia wanamwita blue eye, ametoa jicho la kazi, ametoa sura ya kazi. Sisi tunaambia twende kazi, kujeni tu, kujeni, kwani iko nini? Asubuhi tu William, mnavyomfahamia Daktari William, yeye alikuwa hayuko katika serikali, hakuwa na uwezo mwingi, lakini alitutingisha kweli. Mimi nilikuwa upande huo na kina Shaki na kina Bezimba, na hapo Waswahili wanasema hapo alikuwa ni kipara, hana nyele. Sasa ana nyele, tutamweza? Hapo alikuwa mifupa, sasa ana nyama, tutamweza? Waswahili wakwambia walishindwa wenye pembe, utaweza wewe kipara? Au sio jamani? William Samoei Ruto, tunakuenzi kwa sababu ya jambo moja tu, kuangamiza ukabila. Mimi nataka kumwambia Papa wa Roma, watu wa Western, you have the numbers and you've been having numbers all the way back, miaka ya nyuma yote.
The Western, the Nyanzas, unaona, the Northeastern, na wale wengine pia wajipange. Lazima una utawala, kila jamii iweze kuonja utawala ule tunaita the presidency, ile president na deputy president. Sasa wao wanataka wawe kila siku, Waswahili wasema wazoea vya kunyonga vya kuchinja hawaviwezi, lakini safari hino vya kuchinja, hatutaki vya kunyonga, tunataka vya kuchinja. Nimeongea ya kutosha. Wakenya, nataka niwaambie tudumishe amani, na mtu anayetaka amani, mtoto wa kitaifa la Kenya asishikwe na magonjwa. SHA walisema haifanyi kazi, saa hizi waishikwa na aibu. Maanake mimi nilikuwa kila mwezi natumia malaki kupelekea kufanya harambee za kansa, harambee za diabetic, harambee sijui za magonjwa gani. Siku hizi mimi mtu akija namwambia kabla hujamregister pesa ngapi? Oh, mheshimiwa, tutatoka 12,000, SHA yote atalipa kwa mwaka. Haya 12,000 hizi. Haya hii yangu nataka na 6,000, 6,000 hizi karejeste. Haya juzi mna mmoja alikuwa anadaiwa 640,000 pale Coast General Hospital. SHA imelipa 530,000. Ubwete si ubwete? Ibakia kidogo, ikubaki kidogo. Sasa wameona SHA inafanya kazi, hawana la kusema, wamebaki na mshangao na machokodokodo. Ruto hoye! Mimi nitatoa mchango wangu wa 100,000 kwa mashemeji zangu wa Davida. I still love you.
Asante sana. Vile vile tumuite huyu simba. Huyu simba huyu amenyanyasika, lakini ni simba. Sawa sawa. Wanamnyanyasa lakini ni simba. Na mimi pia nataka kusema nikiwa hapa leo, County Assembly yetu ya Taita Taveta. Unajua mara nyingi mimi sipendi kuingilia sana mambo ya MCAs. Lakini I want to tell you, my brothers and sisters, you should allow people to have a different opinion. Kila mtu si lazima reason kama wewe. Kama mtu ako na independent mind, mwacheni pia yeye a exercise mind yake na uongozi wake vile anavyojua. Tumebarikiwa vitofauti. Hatuwezi kutembea sote the same. Kwa hivyo mimi nawaomba sana ndugu zangu MCAs wa kaunti ya Taita Taveta, kama mama kaunti, tena kwa unyenyekevu sana, na mnajua mimi nawapenda, sipendi kuingilia mambo yenu, lakini on this one ya dada Dorcas, kindly allow her to exercise her independent mind, aweze pia yeye kuongoza watu wake vile anavyojua vyema. Kwa hivyo asanteni sana, karibu dada. Nafikiria watatusikiza na watakupatia fursa ya kufanyia Waronge kazi. Najua una moyo, una nguvu ya kufanyia watu wa Ronge kazi.
Watu wa Voi hai! Voi hai! Naitwa Dorcas Mlugu, MCA kutoka Ward, niliyechaguliwa kwa chama cha UDA. Na kwa sababu nilichaguliwa kwa chama cha UDA, ndio maana mimi sipendi mchezo kabisa. Nikiwa pale bungeni nahakikisha kwamba kama ni mbaya nitagonga tu, na kama ni nzuri nitasema tu, kama ni mbaya nitavuruga tu, na wala siogopi mtu. Kama mtu ana suffer low self esteem, yule nataka kumwambia shauri yake, lakini Dorcas Mlugu amekalia kiti ndebe, yani sishtuki, sibabaishwi, kwa sababu mimi niliomba kura usiku na mchana nihakikishe kwamba tunakomboa kaunti ya Taita Taveta. Tunaelewana watu wangu? Na ndio maana ninawaambia wananchi wa Taita Taveta, kwanza niwashukuru, mumeniombea, mumenipigia simu, lakini kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake. Mimi Dorcas nitaikalia hiyo kiti mpaka 2027 and beyond. Nobody is going to control where I should be, what I should be. Ndio maana tunasema wananchi wa Taita Taveta, mnataka ukweli ama mnataka uongo? Ndio maana mkisikia nikivurugwa vurugwa na hao wanaume ni kwa sababu anajua huyu mama si mama tu. Yaani ukitaka kunipiga mwereka, mimi ndo nitakupiga mwereka. There is no shortcut about it. La pili, nataka nishukuru leo tuko hapa kwa sababu ya kuweka mambo.
Economic empowerment. Na tuko hapa kusupport kina mama, tuko hapa kusupport vijana. Pale Ronge saa ingine mimi na support mpaka vikundi vya wazee. Lakini sasa hapa leo Mheshimiwa William Ruto ambaye ni party leader wangu anasema kwamba mama mboga lazima aende juu, bodaboda lazima aende juu, si ndio? Na ndio maana unaona tunapata soko hapa Voi. Pale Mwatate ameshirikiana na mbunge wangu Shake, soko iko karibu kumaliza. Hapo Chakaleri tu mpakani, Mheshimiwa William Ruto anakuja kuweka affordable housing na wananchi wa Chakaleri wameweza kukubali. Sasa wakipata affordable housing, Faruk, mimi nakwambia umwambie mdosi kidogo aniongezee pesa niwekee watu maji, watu waoge mara 5 kwa siku. Manake tumeambiwa kwamba Taita Taveta has the most beautiful women, si ndio? Na nakwambia Mheshimiwa Spika, hawa mama wa Kitaita unavyowaona saa ingine tu ni shida zinatusumbua, lakini wako na figure, jokes aside, ni shida tu zinatusumbua tu. Ndio maana tunaomba kwamba wananchi wa Taita Taveta, mimi nilichaguliwa kwa chama cha UDA na William Ruto is not a liar. He is a man ambaye akisema kitu anatimiza. Sasa mimi kwa William Ruto sitoki. Naitwa sitoki kwa William Ruto. Jamani wananchi wa Taita Taveta, mimi ninamlove William Ruto. Je, mnamlove?
Haya basi, Simba wa Voi Kaloleni Ward. Simba wa Voi Kaloleni Ward. Azardin. Azardin mwenyewe. Inapendeza ipendezi? Karibu.
Asante, asante sana Mama Lydia Haika Mizighi. Watu wa Voi hamjambo? Hamjambo tena. Wapi vigelegele vya Mama Haika? Wapi vigelegele vya Azar Kaloleni 1? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nitakuwa na mambo machache sana ya kuongea. Kwanza nataka nimshukuru kwa pakubwa sana Mheshimiwa Haika pamoja na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wake Mheshimiwa Kindiki na viongozi wote kwa yale maendeleo ambayo tunaona yanaingia Taita Taveta leo. Kwa kweli lazima tushukuru, si ndio? Leo Taveta ukienda Taveta si ile ambayo mlikuwa mnaijua mkienda kununua mboga wakati ule. Taveta imebadilika pakubwa kwa sababu ya uongozi ambao tulikuwa nao Kenya leo, si ndio? Ukikuja pande ya Mwatate mambo yamebadilika pia, si namna hiyo? Ukienda pande ya Wundanyi mambo yanabadilika kwa sababu ya uongozi ambao tulikuwa nao. Na pia ukija Voi mambo yanabadilika kwa sababu ya uongozi mzuri ambao tuko nao pale, na sisi tuko nao tumeushika mkono kwa sababu tunataka kuona maendeleo yakifanyika leo, kesho na kesho kutwa. Sana hiyo. Lakini mimi nina ombi moja ama mbili tu kwa serikali ambayo tuko nayo. Na nataka niombe hii kwa sababu leo tuko na serikali yote tuko nayo hapa mbele yetu. Tuko na Spika Wetangula yuko pale, tuko na viongozi tofauti tofauti wako pale, wabunge wote wa Taita wako hapa pamoja na women rep, na lazima tuambiane kidogo ambao tunaomba tuweza kupatiwa. Sema hiyo. Leo nataka niwaambie kitu kimoja. Leo ndani ya Voi tumezungukwa na Tsavo East na Tsavo West National Park. Hizi park mbili zimechukua 62% of our land. Lakini ukienda pale ndani hakuna hata kijana wetu mmoja ameajiriwa kwa kazi pale ndani. Hawa vijana walioko hapa na kina mama hakuna hata mmoja anaandikwa ndani ya KWS. Mimi naomba kwa sababu uongozi tuko nao hapa, vijana wetu wapewe nafasi, si ndio? Ikikuja wakati wa kuchagua ma Rangers katika uwanja huu wa Moi, watu wetu hutolewa kama waende kando kwa sababu hawaja qualify. Sitaomba vijana wetu wapewe nafasi kwa sababu Tsavo East and Tsavo West is in Taita Taveta County. Sana hiyo. Pili pia naomba pale pale ndani ya KWS kuna kazi ndogo ndogo zinafanyika pale za kujenga mabarabara, za kufanya mambo mengi pale ndani ya KWS. Lakini hapa Voi tuko na contractors vijana wadogo ambao wanaweza kufanya zile kazi. Leo ukienda pale hakuna contractor kutoka Voi anapewa kazi za KWS, zinapewa watu kutoka kaunti zingine. Jamani, this is the time, si ndio? Sisi tunashukuru kwa sababu tuko na uongozi leo for the first time. Miaka mitatu hii ambayo tumeingia tangu tumepata hizi nafasi, tuko na uongozi ambao tukiwaeleza wanatusikiza. Na mimi naomba hii iweze kuwafikia Mheshimiwa William Ruto pamoja na naibu wetu ili waweze kutusaidia pale tuweze kupata hizi kazi. Pili, hapa ndani ya Ore juzi kulikuja Waziri Mvurya, alituma mwakilishi wake. Tukakuja kuongea naye kuhusu kunataka kujengwa stadium pale ndani ya Ore. Na mimi nasikia kuna watu wawili watatu wanataka kupinga ule mradi. Mimi nataka niwaambie, mimi kama Azar Kaloleni 1 nilichaguliwa na kura za Kaloleni, yule atakayepinga huo mradi Msiendelee. Endelee kuongea, msiendelee. Ya tatu, nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa leo tumekuja kusherehekea wakina mama na vijana wanakuwa empowered. Lakini kuna watoto wetu wadogo hawa ambapo kila siku asubuhi kwenda kule. Haya, wamekwisha. Kuna watoto wetu hapa kila siku asubuhi kuvuka hapa kwenda Mwanyambo wanagongwa na mapikipiki pale kwa sababu hakuna kivukio pale. Mimi naomba serikali kuu tuko nayo hapa. Jamani, simtokee kivukio cha Mwanyambo hapa ili watoto wetu waweze kuvuka kwenda mashule yao pale. Si ndio? Ya mwisho kumalizia, kwa sababu usichukue muda mwingi. Voi leo ukizunguka hapa tuko na rumande iko hapa hivi. Ukienda pale kuna prison ya Voi iko pale, si ndio? Wakaenda pale Ore wakasema kiwanja chao, wanataka kile kiwanja cha Ore pale wachukue wajenge prison. Kule Manyani tuko na prison, si ndio? Kwani Voi sisi ni prison kila mahali, sisi ni wahalifu kiasi gani? Mimi naongea hivyo kwa sababu moja tu. Naongea hivyo kwa sababu moja tu. Kuna ndugu zangu ambao wanafanya kazi ya matofali pale Sofia. Wako hapa nani? Hawa vijana pale kwao kunataka kwenda kwa sababu wanaambiwa ni shamba prison. Kwani sisi kila mahali tutakuwa tunaishi ni prison tu? Hapa viongozi wamekaa wakasema kuna beautiful women and handsome boys wako hapa ndani. Tuonyeshe mhalifu aliyoko hapa. Hakuna mhalifu wote tuko naye hapa ndani, si ndio? So jamani, mimi nawaomba serikali iko hapa leo tusikize. Ile kiwanja ya prison iko pale yao, waachie vijana wa Sofia waweze kupiga matofali yao pale. Na mwisho kumalizia, hapa chini tuko na kiwanja ya NTSA. Hapo wanasema NTSA wanasema ile nafasi ni yao. Ile kiwanja annex ni ya watu wa Sofia Annex. Waachie nafasi yao waishi pale ndani. Kama ni kiwanja mbadala mnataka, njooni tukaongee na county government, mpewe video mwende kupeleka magari yenu huko mkafanye inspection huko. Ndio. Basi jamani, najua muda umesonga, sitaki kuongea sana.